Brother Abdu, kwema?
Kwema vipi?
Fresh.
Kheri.
Poleni bwana.
Shukran sana, shukran, shukran.
Umeumizwa kiasi gani na matokeo ya siku ya leo?
No, mimi ni mwanamichezo pia vile vile ni msanii. So natambua nini maana ya michezo. Michezo yana matokeo matatu. Kuna michezo yote duniani. Kuna draw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Hata na kupoteza haimaanishi kwamba ndio umepoteza. Kuna kupoteza ni kujipanga next time usikosee. So nadhani leo sisi kwetu ni sehemu ya funzo. Haijakuwa sehemu yetu ya bahati, lakini inshallah tunarudi kwenda kujipanga, tutapata nafasi inshallah.
Tukizungumzia Samia Cup moja kwa moja ni mashindano ambayo yanakutanisha mastaa tofauti tofauti. Unapokuwa na interact na wasanii wenzako, waigizaji, content creators, unajisikia vipi?
Happy kwa sababu ndo maisha yetu tuliwachagua kuishi, kujimix nao ma content creator, waigizaji, I mean wasanii wenzangu, wachezaji wengine ambao wako kwenye nafasi ambazo za michezo. Ni nafasi zetu sisi tumejipanga kuwa kwenye hizo engo. Kwa hiyo kukutana ni zile ndo ambazo na hata hii michuano unavyoiona ipo kwa sababu hiyo pia, kujimix na wenzetu tofauti.
Ni fursa gani ambayo unaipata hasa unapokuwa unaketi kuzungumza na wasanii wenzako wengine, content creators kama hivyo? Ni fursa gani ambazo unazitengeneza binafsi kwa upande wako?
Mimi fursa ambayo naiona kwangu labda wao kuonana na mimi, kwa sababu kuonana na mimi, lakini mimi sina ninachokiona kigeni.
Wao?
Nimeanza kushiriki michezo muda, nimeanza kushiriki mziki muda, nimeanza kukutana na watu muda, so ninachokiona leo mimi najisikia kwangu ni happy tu kwa sababu nimejikuta niko na watu wengine tofauti. Maybe nimemeet mtu new ambaye sijawahi kummeet, hapo ndo labda, lakini sio ni kipya kipya, labda mimi kufungwa leo.
Kitu kipya.
Leo kufungwa.
Unatamani kuiona wapi Samia Cup kwenye michuano kwenye miaka mitatu kadhaa mbele? Sababu naamini imeanzishwa hii, kuna malengo ambayo mmeyaweka.
Tumeanzisha sisi, sio imeanzishwa, tumeanzisha sisi.
Nyie hapo ndo waanzilishi wenyewe.
Mwaka jana na mwaka huu umeona kuna usawa au hamna usawa?
Sawa, hamna usawa. Sasa hivi kidogo kume upgrade.
Hamna usawa. So next time inshallah tutaendelea kuji upgrade kadri jinsi wakati unavyozidi kwenda, kwa sababu ni sehemu ya kuwapa fursa vijana na wale ambao wasiojiweza kufanya mazoezi, vijana ambao wanafikiria future yao ya kesho ni football. Hii ni nafasi yao kuonekana, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Tosi mwanao sana eh?
Mwanangu sana.
Nimeona pale amekupigia video call. Waga mnazungumza eh?
Simuona kanipigia video na nikapokea nikawa naongea naye.
Story gani ambazo waga mnazungumza sana sana kwa sababu mpo sehemu mbili tofauti, mashabiki kuna dhana ambayo
Tosi mimi nimekuwa naye hivi, tumetoka hivi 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 hivi. Kwa hiyo anaweza kunipigia mimi anytime. Sio kwamba hatuna mazungumzo, sisi tuna mazungumzo muda wote kwa sababu tuko tunaishi pamoja, kitanda kimoja tumelala, so ya.
Wewe na Tosi. Ilikuwa mitaa gani?
Kariakoo nyumbani.
Kariakoo. Tabia gani ya kimiaisho ambayo Tosi anayo, yani kubaligi all time?
Wote sisi session tukikutana tunazinguana tu.
Mnazinguana sana. But thanks for your time, brother.
Thank you so much.
Haya, poa.
Uzuri nimekuja na S-line, game inakuja na kaja na Alfadi, inakuja nitakuja na Clown, ni mimi nitakavyojisikia. Leo nimeamua nije na S-line. Ipo pale nje. Yeah. Sawa.
Before tufike hapa bana, tulikuwa tumetoka pale kwa Vunja Bei. Tumeenda kuzindua jezi na nini. Tukazungumza na bwana Whozu, tukalitaja jina lako. Akasema sasa huyo ameshindwa kumlea mwanangu, ataweza kucheza mpira na mimi?
Nani kumlea mtoto wake? Yaani Whozu, yaani kuna muda yule mtoto yule Lola kwa kweli ilikuwa ni kasheshe. Unajua kuna muda mwingine mtoto labda anasema baba, yani uncle, unajua mtoto sometimes anajiita anavyonisikia, kuna muda ananiita uncle, kuna muda ananiita Ndalo, kuna muda ananiita wewe. Unaona? Kuna muda ninunulie baga, unakanunulia baga. Kana kule mna ule Whozu anakuwa kwenye gari. Jamani, mimi mali zangu na shuti kwa shida vile. Whozu akale mali zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona Whozu anatumia mahusiano yale kuja kunitafuna mimi.
Anatumia mahusiano?
Kuja kunitafuna mimi kwa sababu mali zangu mimi natoa vitu, Whozu aenda nakula kweli. Yule mtoto uzuri, yule mtoto anaongeaga ukweli. Unakanunulia kitu unamwambia nimekula na baba, jamani Whozu umekula baga langu.
Kwamba yeye unavyohudumia na yeye Whozu ana.
Yeye anasema shida kumhudumia yule mtoto kweli. Kweli una akili timamu, unaenda kulalamika kwamba eti mwanaume mwenzangu ameshinda kumlea mtoto wangu kweli? Sio kwamba wewe unatakiwa mlee mtoto wako. Jamani hana baba. Whozu ajiue uone kama simlei.
Lakini amesema kwenye engo ya kwamba kama ulishindwa hilo manake uwanjani pia hutoweza.
Sasa umeona si nimeweza? Whozu bana, hebu achana na story za Whozu. Whozu wewe kama una akili timamu kweli, unaweza kama ukalalamika kwamba mtu akulelee mtoto wako. Eh? Wewe utoke hapa unasema jamani haiwezekani. Wanaume wote wameshinda kulelea mtoto wangu jamani. Mwisho utaanza kulalamika na mke wangu mara umlei. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anafurahisha.
Sasa tuzungumze na Memkwa kidogo. Inafanya vizuri, kuna maingizo mnaingiza kila siku. Tumemwona Dudubaya, Kobis. Tumtarajie nani tena?
Nafikiri mgeni sasa hivi na kabla kuja hapa tumetoka airport kumchukua. Niseme tu hatokei Dar es Salaam.
Wewe.
Tumemshusha airport pale na nafikiri kati ya kesho jioni au kesho kutwa asubuhi tutapost ni nani ambaye amekuja. Nafikiri tumemlipia tiketi ya ndege amekuja, tumemlipa kila kitu fresh, tushamalizana. Kilichobaki ni kushoot tu.
Anatokea nchi gani?
Elewa tu of course ni ndani ya Tanzania, ni comedian mkubwa tu mnamjua, aishi Dar es Salaam. Na ni mkubwa na watu wanampenda sana, watu wamemuomba sana atokee mle ndani. Kwa hiyo niseme tu hajashukia Terminal 3, kashukia Terminal 2. Kwa hiyo ni ndege za ndani ya nchi.
Mnafanyaje fanyaje?
Eh?
Mnafanyaje fanyaje?
Kufanyeje?
Kuinvest vyote ni hii comedy tu.
Ya, vitu vinalipa of course. Ukifanya kazi nzuri, nakwambia wewe ukifanya kazi nzuri inalipa. Yaani mwenyewe huwezi jua na kulipaje. Lakini ukifanya kazi nzuri, hata wewe mwenyewe ukifanya kazi nzuri itakulipa tu mwisho wa siku, kwa sababu hata watu wanaona, watu wanapenda, kuna watu wanapenda kuinvest vitu vyao. Ukiangalia mimi kuna matangazo kibao mle ndani, yale ni watu wanainvest. Alafu matangazo mengi ni ya watu wa nje.
Okay.
Utakuta mtu anakuja bana, naomba niweke tangazo langu, unamwambia bana kuweka tangazo labda dola 2000. Mtu anakubali kwa sababu anaona numbers, anaona viewers, na post one day viewers milioni 1, mtu atashindwa kutoa dola 2000 kwenye tangazo lake mle ndani. Kwa hiyo unakuta episode moja ikitoka tu inaingiza hela nyingi sana.
Sawa, hapo katikati Kiredio alipata ubalozi. Akaposti mkataba. Watu wa betting wakamjia juu na watu kibao wakamjia juu kwamba mbona hela unaingiza ni ya kawaida, wengine akaona mbona kama unatutengeneza, yamezungumzwa mengi. Wewe una lipi la kusema kwenye hilo?
Kwa upande wake inabidi afurahie kwa sababu ni kitu kizuri kama content creator anafanya, anapata endorsement ile. Ila mimi kwa upande wangu nisingemshauri sana kupost ile kwa sababu kuna watu waliwaza wampe hela nyingi kuliko ile. Kwa hiyo akiona ah, kumbe alipwaga hii, basi na sisi tutakuwa tunampa hii. Ushanaelewa? Mimi of course hata mimi na endorsement zangu sijai kupost nalipwa shilingi ngapi sehemu. Kwa sababu kulingana na charge kulingana na kazi utakayonipa. Kuna kampuni inaweza kaniangalia ikakuangalia ikaona sasa yule dogo ngoja tumwombe hata kwa milioni 20 tuone kama atakubali. Alafu una post unashangilia milioni 10. Anaona hii kumbe tulimwaza mbali. Ushanaelewa? Kwa hiyo next time simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu ni kitu kizuri of course. Sio kawaida mtu kufanya kazi ya mwezi mmoja unalipwa, yani kwa mwezi mmoja unalipwa milioni 17. Yaani ni kwamba hapo ni kazi kweli kweli milioni 17. Alafu unakuta yeye ameambia tu bana utapost labda video 3 kwa milioni 17. Kwa hiyo milioni 17 ni kitu cha kawaida. Hiyo milioni 17 mtu anatakiwa alipo hata amefuata video 2 tu, ni kitu cha kawaida kulingana na kazi ambayo atakayoifanya. Kwa hiyo next time mimi simshauri sana ku post vile vitu kwa sababu kuna watu wanamwaza kwa ukubwa tofauti na pale. Yeah.
Ndaro live stream vipi tutakuta huko?
Kwenye live stream nafikiri tunawaza hivyo vitu na tunatamani kufanya hivyo vitu, lakini kwa sababu tunatamani kwanza tufikie audience kubwa ambayo itakuwa tayari, lazima tuwaandae watu, hatuwezi kwenda ghafla tu bana tunaanza live stream. Kuna watu wengi hawaelewi vitu. Sasa hivi kijiji kikubwa kipo kwenye kustream TikTok. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kukifanya kukitoa TikTok tukileta labda YouTube ndio tuanze streaming watu, na of course ili tuweze kufanya kitu lazima tushamisha toa mawazo sana kuhusu masuala yetu ya serikali. Serikali ipunguze vizingiti kibao ambavyo vinaweza mtu awe streaming. Wewe nikikwambia sasa hivi ustream kutoka hapa mpaka Posta unakamatiwa pale Morocco wewe. Aliyekwambia ushuti hapa nani? Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu tunashindwa kufanya kwa sababu ya hatujapewa vibali hivyo. Hata hapa uwanjani tu of course kwa sababu ni mashindano hapa. Ukija nje na mashindano kamera yako hii unazuiliwa pale, haturuhusiwi kuingia na kamera kushuti hapa. Nini? Nonsense. Kwa hiyo lazima tupunguze vizingiti ambavyo vinawazuia watu kufanya live streaming kwenye vitu kama hivyo. Yeah.
Je, kuna namna content creators mnapata hasara kwa sababu Kiredio ashawahi kusema kwamba aliwahi kupoteza kama milioni 7. Ndaro ushawahi kupoteza kiasi gani cha pesa?
Nishapoteza hela nyingi, nishapoteza hela nyingi. Kupoteza kitu cha kawaida sana. Kupoteza kitu cha kawaida. Sasa kusema kupoteza kwenye nini? Lakini kupoteza kitu cha kawaida. Inatokea unapoteza. Japo sio kwa pamoja, unaweza kama umepoteza milioni 3, kama milioni 4, ni vitu kama mimi kuna benki moja nitakiwa hadi kuishtaki of course. Ila baadaye nikawa nimepotezea, nitaihold kidogo. Yani si ni walijichanganya vitu gani, nikawa nikaa tu hela zinatoka na nilipoteza kama milioni 10 hivi. Nikaenda pale nikaandikishwa mpaka barua nini, nikafuatilia vitu vyote, lakini mpaka leo sija refund. Kwa hiyo kupoteza vipo.
Bwana Ndaro, sisi tukuache ukapumzike, uendelee kusherehekea, lakini usisahau clip nazitunza, ukikosa ubingwa tutakutumia.
Ah, ubingwa uhakika kaka.
Sawa.